Wanafunzi katika shule ya msingi ya Kadawa huko Ngariama, Mwea Kusini, kaunti ya Kirinyaga wanapokea masomo katika mazingira mabovu, huku wenyeji wakidai shule imetelekezwa na serikali kuu na ile ya kaunti. Noel Munguti anaarifu zaidi.
Hata ingawa masomo ni ufunguo wa maendeleo, wanafunzi hawa wanapokea masomo kwa hali ya kutatanisha, kwani wanalazimika kumwagilia sakafu maji kila asubuhi ili kupunguza vumbi na kuimarisha mazingira ya kupata masomo. Sasa wazazi wa wanafunzi hawa wanahofia usalama kwa wanafunzi wao, kwani majengo ya shule huenda yakabomoka wakati wowote ule.
Nyingi ya hizi shule zilijengwa in the 50s na watayari zingine zinataka sasa kujengwa upya.
Ukosefu wa vitabu na vifaa vingine ni changamoto zinginezo zinazoathiri wanafunzi katika shule hii. Hata hivyo, wanafunzi wanao matumaini ya kufaulu kimasomo licha ya changamoto hizi. Wanafunzi wa chekechea wanapokea masomo yao chini ya miti shuleni humu.
Hii report sasa nimeshare na Deputy President, nimeshare na Ministry ya Education, tunazungumzia tuone vile wataweza kutusaidia, ingawa walete kiwango fulani ya pesa, na mimi kwa CDF niweke miaka 3 4, tuache hiyo mambo ya class ambayo ni ya matope.
Yote 9 10 ni kwamba shule hii yahitaji rasilimali zingine kama maji na stima. Walimu pia wanadaiwa kukosa afisi mwafaka, huku wakilazimika kutumia vyoo vile vile wanafunzi wanatumia. Sasa wazazi wanataka hatua mwafaka kuchukuliwa tena kwa dharura.
Mwalimu mkuu na mdogo wake, hao ni watu wa kukaa kwa kafro na kwa mawe. Hata we mzazi ukienda unaambiwa hata we keti hapa. Aya, staff room yenye wanakaa wanakutana walimu ni hiyo ya matope, haina viti, wanakalia tu fomu ya miti hivi. Wanagonga gongea hivyo, wanawekelea juu ya mawe. Wana viti, wana tembo, wana nini.
Noel Munguti, Runinga ya Citizen.